Mimi jina langu naitwa Msenduku Hamisi Saidi, ni mkazi wa Kisongo. Nimefika hapa kwa ajili ya huduma ya macho. Kweli namshukuru sana mkuu wa mkoa Bwana Makonda kwa huduma aliyotuletea kuweza kunisaidia kupata miwani angalau nipate hata kutembelea nione vilivyo. Pia natoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan kwa msaada wetu aliotupa wazee. Yaani Mheshimiwa Makonda bwana, namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila alichokitaka azidi kufanikiwa. Kama nia yake ni kusudia kupata ubunge, mimi namuombea apate hata uwaziri. Na tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie apate kheri, apate kura nyingi zaidi maradufu ya wenzake waliotangulia mbele yake.
Mimi naitwa Yusuf Salim Jama, natokea Zanzibar. Nilikuja jana kwenye mkutano wa wanawake, nikapata habari ya hii clinic, nimehudhuria hapa. Kweli huduma ni nzuri, nimehudumiwa kikamilifu, nimepata miwani bora ambayo sijaipata kwa miaka 10. Kwa kweli natoa shukrani sana kwa mkuu wa mkoa Mr. Makonda na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Si rahisi kupata miwani ya zaidi ya laki, laki na nusu bure, lakini nimepata hii hapa, hii hapa, ngoja nionyeshe kabisa. This is the best. Sijawahi kuwa na miwani kama hii. Yeah, this is the best. Asanteni sana. Naomba hii huduma kama inawezekana iendelee, iwe endelevu.
Kama mimi hapa nilikuwa naumwa na wiki nzima sijaweza kwenda hospitali, lakini leo nimekuja hapa nimepata huduma nzuri. Nawashukuru sana viongozi. Yaani naambia mama wote, rafiki zangu wote wanaonisikiliza wajitokeze kwenye hii huduma, haina gharama yoyote, na wasisikilize maneno ya mtaani kwamba kuna gharama, sijui kuna foleni. Amna, waje kwa wingi. Haya sasa hivi yana viwango vya juu kuliko yale tuliotibiwa Kilombero. Ni sehemu nzuri, imetulia sana.
Nimekuja hapa toka jana, nimepata huduma jana ya miwani. Nilikuwa na matatizo ya macho. Nafikiri jana nimepata huduma jana ya macho. Nikarudi tena kwa ajili ya leo. Koo langu lilikuwa lina matatizo. Nafikiri na huduma zenyewe pia leo nimezipata zote na nimekuja kuchukua dawa hapa. Nashukuru sana, namshukuru sana Mama Samia kwa huduma yake hiyo aliyotuletea, na Makonda pia namshukuru kwa huduma hiyo aliyotuletea. Kwa kweli sijapata matatizo yoyote mpaka sasa. Naenda kwenye foleni kama kawaida, napata huduma, kwenye dawa nimepata huduma, vipimo vyote nimepata huduma. Namshukuru sana rais wangu. Huduma hii naomba iendelee, waweze kutuongezea muda kidogo, maana foleni nafikiri ni kubwa. Sehemu kama ya macho naona kama huduma yake ni ndefu kidogo, wangejaribu kuongeza hata wiki moja. Nafikiri huduma hii ingekamilika kwa watu wote.
Jina langu naitwa Dr. Diwani Msemo, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tumekuja kushiriki katika hii kambi ya matibabu ya ambayo imepewa jina la Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumekuja kushiriki kwa sababu inaendana na maono yake, na sisi katika taasisi ya saratani ya Ocean Road tumekuwa tukitoa huduma za mikoba kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake, na mpaka sasa hivi tumezunguka nchi nzima, tumewafikia takriban wagonjwa 80,000. Lengo la hii huduma yetu ya mkoba ambayo tumekuwa tukizunguka nchi nzima na leo tuko hapa Arusha ni kwanza ni kutoa elimu kuhusiana na saratani, kuwaelewesha wananchi na jamii kwa ujumla visababishi vya saratani, tabia hatarishi za saratani na namna ya kujiepuka. Lakini pili, tunafanya uchunguzi baada ya kutoa elimu kwa wananchi, tunafanya uchunguzi na ugunduzi wa saratani katika hatua za awali. Tunachunguza saratani ya shingo ya kizazi ambayo ni moja kati ya saratani ambayo zinaongoza kuathiri akina mama wetu Tanzania. Tunachunguza pia saratani ya matiti ambayo inafuatia baada ya saratani ya shingo ya kizazi. Tunachunguza saratani ya tezi dume kwa kina baba. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono ambayo amekuwa nayo katika hii sekta, na kusema kweli kwa kipindi cha uongozi wake wa miaka 4 Amewekeza fedha nyingi sana katika kupambana na hili janga la saratani. Katika taasisi ya saratani peke yake kwa kipindi cha miaka 4, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewekeza zaidi ya bilioni 40 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya matibabu, kununua vifaa tiba vya kisasa pamoja na kusomesha madaktari.
Kwa jina naitwa Sofia Dismas Silayo. Nimekuja kupata huduma saratani ya mlango wa shingo ya kizazi. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia kwa sababu ametuwezesha kwa watu tusiojiweza kupata huduma. Tunamshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa hili wazo, ametusaidia tumepata huduma. Tunamshauri na tunaomba aweze kutusaidia ili jambo liwe endelevu, ili watu tuendelee kupata huduma mara kwa mara.
Mimi naitwa Angela Lucas, natokea Makao Mapya. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Makonda kwa mkoa wa Arusha, maana ametuletea huduma moja nzuri sana. Tumehudumiwa kwa haki na amani, tumepata dawa, tumepata miwani. Nimemwona daktari wa macho, wa meno, wa sukari na kote huko nimepata dawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na washauri na wengine ambao bado hawajafika wafanye hivyo, maanake siku bado ziko mpaka Jumapili. Na Mheshimiwa Rais, Mungu ambariki sana, mama wa wote, na kura zake tunampa zote.